Na tukizungumza kwa mheshimiwa Sadifa ambaye yeye alikuwa mume wangu, kama mimi ni binadamu nilichukia, unaelewa vizuri. Nimetoka hospitali, nimeingia saa 11 jioni kutoka India, unanielewa vizuri. Nimelala njiani, mimi nimerudi wakati kidonda changu bado kinavuja damu, unaelewa vizuri. Kama saa 1 usiku nimemwambia naomba nikafungue hichi kidonda niende hospitali kwa sababu nimelala njiani, hichi kidonda kijapata chochote, kwa hiyo kinaweza ikaja ikaleta harufu mbaya, kinaweza kikaja kikapata bakteria, kwa sababu toka jana usiku mimi natembea. Akaniambia nani hospitali zipo hata kesho unaweza tukaenda. Kwa hiyo kesho yake asubuhi nikamwambia basi naomba, yani kwa kumbembeleza, unaelewa. Kabla tujaenda hospitali, nimerudi jana, kabla tujaenda hospitali ananiambia kwamba naomba nikusanyie risiti zile ambazo za hospitali. Hiyo unanielewa vizuri. Yule ni mume wangu, elewa cha kwanza ni mume wangu wa ndoa, sawa. Mke wake nimeenda hospitali, nimerudi, si kwamba nimepona, nahitaji nikae mwezi, miezi miwili ili niweze kurecover kwa hali ya kawaida, kwa sababu nimetoka kutibiwa. Na naamini hakuna hata mtu mmoja anatoka kutibiwa india akarudi eti ndo ameshapona. Hapana, labda aamue kukaa kule miezi 6, yani ahakikishe ugonjwa wake umeisha kabisa ndio anarudi. Lakini mtu mwingine anaweza akatibiwa tatizo likatolewa, akaja kujiuguza nyumbani mpaka anakuwa mzima, anatembea, maisha yanaendelea. Kwa ndivyo ambavyo nilifanya mimi, unaelewa vizuri. Kwa hiyo ikaniuma, nikasema kwenye media, lakini mimi pale wakati niko na yeye aliponiambia kwamba naomba nikusanyie na nini, nipe risiti za matibabu na hivi na hivi, mimi niliingia ndani nikatoa faili, nilipotoa faili nikawa namtafsiria zile hela, tunaangalia moja, risiti ilikuwa nyingi kweli yani.
Ndio.
Nikawa namtafsiria hii hapa ni kiasi fulani, hii hapa, kwa hiyo hizi zote tunatakiwa tuzitoe, tupige mahesabu hela zote tuweze kuandika kwenye barua moja, aweze kuandika shida yake. Zile hela alizozitoa alikuwa anataka achukue ile gharama apeleke bungeni aende akalipwe. Sio, unanielewa vizuri? Hela alitoa kwenye mfuko wake, hela alitoa Mama Samia, hela alitoa Alikiba, hela alitoa sijui mwanajeshi mmoja alikuwa rafiki yake na aliongea naye. Kwa hiyo zile hela zote zitakuwa zilipo, azichukue yeye peke yake. Upo arudishiwe pesa achukue yeye. Hata kama ungekuwa ni wewe ungejisikia vibaya, kwa sababu mimi sikuchangiwa na yeye peke yake. Sawa, nimechangiwa na Mama Samia. Mama Samia hela ambayo ukichange ilifika karibu milioni 10 hela yake aliyotoa. Sawa, nimechangiwa na Alikiba karibu milioni 5. Nimechangiwa sio nao mwanajeshi ambaye alikuwa ni rafiki yake, ametoa na yeye. Kwa hiyo zile hela zote nichukue risiti zote nikusanyie, achukue zile hela akalipwe yeye. Tunaelewana vizuri? Akalipwe yeye bungeni, yaani zile hela zote achukue yeye. Kwa hiyo hicho kitendo mimi nilikuwa nafanya alafu najiuliza. Yaani natoa zile risiti lakini najiuliza kwenye moyo, hivi ni kweli huyu baba anachokifanya au ni sinema? Kwamba yeye ametoa hela kwa msaada, amenisaidia. Leo hii nimrudishie hela hata za watu wengine, achukue zile risiti azipeleke bungeni, niandike barua, akishapeleka bungeni achukue zile hela zote abaki nazo yeye. Hichi ni kweli anachokifanya, sio? Unanielewa vizuri? Lakini mimi nilikubali kwa sababu ndio niko ndani na mtu ambaye kwamba hakuonyesha ubinadamu kwanza, kwamba Wastara anaumwa, jana amelala na kidonda chake hajasafishwa. Leo asubuhi ameamka anaomba nipeleke hospitali. Badala ya kumpeleka hospitali tunakaa chini tunazungumza swala la kufanyaje, la kuhesabu risiti na kuanza kufanya mahesabu, tuandikie barua, niandike zile hela nijumlishe, tukitoka hapo tuende hospitali. Wakati tunapekua zile risiti zile tunazihesabu, yeye mwenyewe akafanyaje, akachoka, akasema twende kwanza hospitali.